Naam, baada ya kujua namna nzima ya layers na maana ya layers, basi katika video hii ninakuonyesha namna ya kuzidi kuifahamu na kutumia layers unapokuwa unafanya kazi yako, lakini pia nitakuelekeza baadhi ya vitu vinavyohusiana na mpangilio wa layers ili iwe rahisi kwako kuweza kufanya kazi. Nianze na hii project number 1 ambayo ni entitled project. Utakapokuwa umefungua project yako kwa mara ya kwanza kabisa, ukiangalia upande wa hii layer panels utaona kuna kitu kimeandikwa background. Kitu kizuri ni kwamba utakuta hii background imewekwa alama ya lock kufuli, na maana ya hii lock ni kwamba huna uwezo wa kuidelete. Mfano, mara nyingi ukiminya backspace ile inabidi iwe deleted, lakini ukiminya hapa huwezi ya kuidelete kwa sababu imeshakuwa locked. Lakini mbali na kwamba imekuwa locked, bado tunaweza kufanya kitu fulani katika layer hii. Mfano, ukija kwenye hii brush tool ukaselect, then ukaja kupaint hapa, utakuta kwamba we can paint in this layer na we can do anything in this layer, lakini ukitaka ku delete hii layer hauwezi kuifuta. Kwa hiyo kitu ambacho kipo ni kwamba Photoshop mara nyingi ili iweze kufanya kazi na ikupe response unayohitaji, tunataka angalau uwe na layer moja. Kwa kitu cha kufanya, kuna shortcut ambao unaweza ukatumia ku create layer, lakini kabla ya shortcut ni kwamba unaweza ukaja sehemu hii hapa ya chini na ukaclick. Ukiclick basi utakuta layer 1 imekwisha tokea hapa. Lakini pia unaweza ukatumia shortcut ambayo ni Control Shift N. Hii ni shortcut na watakupop moja kwa moja kwamba unahitaji layer yako itweje. Kwa hiyo unaweza ukaandika mfano layer 3. Baada ya kuminya okay, utakuta layer yako imekuja hiyo layer 3. Kwa hiyo hizi ni njia za kuweza ku create layer. Now ukisha create hizi layer sasa, utakapokuja ku click background na kuminya hiyo backspace, utakuta moja kwa moja layer yako imetoka hata bila kuondoa ile lock key. Kwa hiyo hapa unaweza ukafanya vitu mbalimbali, na kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, unaweza uka arrange hizi layer, ukachukua layer moja ukaipeleka juu na nyingine ukaipeleka chini. Lakini pia tip moja ambayo ni ya msingi sana ni kwamba unapofanya kazi na hii layer ni kwamba jitahidi sana uziname, lazima uziname hizi layers, zitakusaidia sana katika ufanyaji wa kazi yako. Kwa hiyo hii mfano ni my layer 1, lakini hii unaweza ukaandika my layer 2. Hizi zitakusaidia sana unapofanya kazi ya kutumia layers zako. Lakini kitu kingine ni kwamba utakapo double click haya maneno hapa, ndipo itakupa uwezo wa wewe kuweza kuedit jina la hiyo layer. Lakini utakapo double click sehemu hii ya ndani kabisa, basi utakuta kuna new window ambayo ina pop in, na hii inahusiana zaidi na mambo ya style, kuchange color ya kile kitu ambacho unacheza nacho kwenye canvas kutoka kwenye layer husika. Tutaona kadri tutakavyozidi kuendelea na kozi hii. Lakini baada ya hapo, kitu kingine ni kwamba kishaachana na ili eneo la layer, unaweza ukadelete ile layer kwa njia mbalimbali. Namna ya kwanza, una hold na unakuja kuleta hii hand yako iliyo hold layer sehemu hii hapa ya trash, ambao ukirelease basi utakuta layer yako imekuwa deleted. Kwa hiyo you select that layer na baada ya hapo unakuja unai bring katika eneo la trash. Lakini kitu nilichokuambia mwanzoni ni kwamba hii layer bado utakapochukua na kuidrag sehemu hii utakuta hiyo trash ni inactive, kuonyesha kwamba umebakiwa na layer moja na you cannot delete that last layer. Kwa hiyo baada ya hapo tunaweza tukashift tukaja kwenye hii project nyingine ambayo tulikuwa tumefanyia kazi mwanzoni, wakati na kuelekeza namna mbalimbali na general overview ya layers panel. Kwa hiyo ukifika hapa, kitu ambacho nitakuelekeza, kitu cha kwanza ni kwamba how to select these layers. Mara nyingi unaweza ukaselect layers zaidi ya moja. Mfano, unaweza ukaclick layer ya kwanza, baada ya hapo una hold shift alafu unaanza kuclick layers nyingine, basi utakuta una uwezo wa kuclick layer nyingi kwa wakati mmoja. Na pia unaweza ukaja moja kwa moja katika hii canvas yako na ukaona pick au na select layer yoyote au kitu chochote ambacho kimetengenezwa kwa separate layer upande huu, na moja kwa moja ile layer itakuwa automatically selected sehemu hii. Ili uweze kufanya hicho kitu ni lazima uwe umeenda kwenye kitu kinaitwa move tool au ukliki move tool au minye V for shortcut. Na baada ya hapo utakapoanza kukliki huku, basi moja kwa moja utakuta ukianza kukliki huku utakuta moja kwa moja imeji highlight au ile layer uliyokliki huku imejiselect katika layers panel. Mfano ukiklik hii siri ya maisha utakuta moja kwa moja huku imeselect siri ya maisha. Ukija hii by C graphics utakuta hii by C graphics imekuwa selected huku automatic. Ukaklik frame basi utakuta moja kwa moja frame huku, au ukaklik background basi utakuta background image imekuwa clicked sehemu hii hapa. Kwa hii ni njia nzuri, lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana na ningependa kukuelekeza ni kwamba umuhimu mkubwa wa layer kama nilivyoeleza hapo mwanzoni, nakupa wewe nafasi ya kuweza kuedit kitu husika. Mfano, Nilikwisha onyesha namna gani ambavyo una select layer moja na unaifanyia manipulation without affecting the other layer. Una uwezo wa kutengeneza layer nyingine au ukaadd kitu chochote, ukabadilisha rangi na vitu vingine bila kudhuru layer nyingine. Kwa mfano rahisi, kuna hii siri ya maisha. Utakapo double click kwenye text utakuta hii text yako imekuwa highlighted, and from this una uwezo wa kubadilisha rangi ya hiyo text yako. Mfano unaweza ukaja hapa kwenye colors na ukaenda ukatembeza hii mouse yako mpaka sehemu ya rangi unayohitaji, au uka drag hii juu au chini hii scale na ukapata rangi unayohitaji. Mfano kwa uka drag ukaja hapa, hii itakuwa ni red, lakini pia unaweza ukaja sehemu hii hapa ya juu ambayo ni sasa inahusika na text, uka click na utakuta hii pointer tool ambayo unaweza ukachagua pia unahitaji rangi gani. Ukiridhika nayo basi unaminya okay. Baada ya hapo utakapoondoka utakuta maneno yako yale yamebadilika. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba hujabadilisha maneno yote uliyoyaandika hapa, badala yake umebadilisha nani rangi ya maneno ambayo yamekuwa kwenye layer husika. Na pia mfano unaweza ukaja kuchukua hii by C graphics uka double click, utakuta hii by C graphics imekwisha kuwa selected, na pia ukaenda kuangalia rangi, ukaja sehemu hii hapa na labda ukashusha hii scale bar na ukaja kuchagua pia red, then ukaminya okay, utakuta basi moja kwa moja umebadilisha rangi ya maneno haya na si kila kitu. Kwa huu ni umuhimu mkubwa wa kutumia layers, na ndio maana nakwambia any Photoshop professional user ni lazima awe anajua namna nzuri ya kuziorganize, lakini pia kuziweka layer zake vizuri. Kitu ambacho nikwambie ni kwamba uzuri pia wa layer ni uwezo wa layer kuwa named, na labda ushauri wangu ni kwamba make sure una name layer zako vizuri zaidi, kwa sababu hii itakusaidia katika organization. Mfano unaweza uka name hii kwamba ukaandika labda ujumbe wa kwanza, lakini hapa hii ukaja kuandika labda hapa ukaandika kichwa cha ujumbe lakini hapa ukaja kuandika hii by graphics unaweza ukaiacha, lakini hii ni frame, hii whiteboard na vitu vingine. Kwa hiyo hapa unaweza ukaja kuandika background namna hii. Kwa hiyo ukija kuangalia huku hutopata shida kuangalia layer yoyote ambayo unahitaji kuitumia kwa muda huo. Lakini pia ninakuja kukuelekeza concept nyingine ambayo inaitwa grouping. Grouping ni kwamba unahitaji kupanga vitu vyako ili iwe rahisi kwako kuweza kuvitumia. Mfano, unaweza ukaona tuna text layers, lakini pia tuna frame, tuna whiteboard na background. Sasa ukahitaji kuvipanga, tunakwambia unaweza ukatumia njia ambayo inaitwa group. Katika group ni kwamba kuna njia nyingi za kutengeneza group. Njia ya kwanza, una select zile layers ambazo unahitaji uzitengenezee group moja. Baada ya hapo unatengeneza group. How? Mfano, tuchukue hizi text layers ambazo ziko tatu, ujumbe, then una hold shift, unaminya hii kichwa cha ujumbe na by CG graphics. Ukisharidhika na layers ambazo unataka uziweke kwenye group moja, then unakuja sehemu hii hapa ya chini, utakuta kuna kitu hiki hapa kimeandikwa create new group. So you click create new groups na utakuta ile group yako imekwisha ji create. Lakini pia mbali na hapo unaweza ukaminya control G, ukisha select bado group itakuwa selected. Kwa the same unaweza ukafanya kwenye frame na whiteboard, na baada ya hapo uka create group. Kwa hii group pia unaweza ukainame. Mfano hapa unaweza ukaandika text group au ukaandika text group namna hii kuonyesha hii ni group ambayo ina text, lakini hapa unaweza ukaandika labda frame groups. Frame group utaandika kwa namna ambayo wewe unaona ni nzuri na itakuwa rahisi sana kwako kuweza kutumia. Kwa kitu kizuri ni kwamba mfano ukihitaji kuondoa hizi text zote katika hii canvas yako ili uweze kufanya kazi na frames, utakuja uta switch off namna hii hapa. Ukitoa tu, ukiswitch off hii text group, basi utakuta text layers zote ambazo zipo kwenye text group zina disappear sehemu hiyo. The same to hii frame group except for the background ambayo hatujaiweka kwenye group yoyote. Kwa hiyo na kitu kingine kizuri ni kwamba unaweza uka double click pia hii group icon na ukafanya changes ya layers zote ambazo zipo kwenye hii group. Na mfano tuangalie swala la color overlay, sehemu hii hapa ya rangi, ukaminya hii color overlay na ukaja hapa kwenye color ukabadilisha rangi, tuone what will happen. Mfano ukaja ukaweka rangi hii, tuweke rangi ya blue, alafu tukaminya okay, Wow, utakuta rangi ile ya blue imechukua maneno yote hapa. Kwa nini? Kwa sababu tume add effect juu ya group. Kwa hiyo layers zote ambazo zimekuwa included katika hiyo group pia lazima zi inherit au ziadapt ile rangi ambayo tumeweza kuiweka katika group husika. Kwa hiyo group inakusaidia wewe kuweza kuoperate kwa pamoja au kuweza kuadd feature yoyote katika layers ambazo umezicombine na unadhani zinastahili kuwa na ile sifa au ile property ambayo unataka uiadd. Kwa hiyo kitu kingine ni kwamba still bado unaweza ukazi organize hizi layers kadri unavyohitaji. Lakini pia kitu cha kujua ni kwamba hizi layers, zile layers zako hazijaharibika wala hazijapotea, na namna ya kuziona ni kwamba una click hii kama arrow ili light arrow, ukiclick basi utakuta layer zako zote zinaonekana, na from here unaweza ukaselect layer moja badala ya nyingine. Pia the same kwenye frame group. Lakini mbali na hapo, kuna muda pia unahitaji labda ku ungroup, pia ni rahisi sana. Unachofanya una click ile group, then right click mouse yako. Baada hapo utakuta kuna option imeandikwa ungroup layers. Kwa hiyo ukiminya ungroup layers, basi utakuta zile layers zako zimekuwa ungrouped. Na ukifika hapa usitumie backspace, kwa sababu ukitumia backspace utajikuta umedelete kabisa zile layers zote zilizopo kwenye ile group. Kwa kitu cha kufanya una right click, baada hapo unaenda kwenye ungroup layers, basi unaweza ukazi ungroup na mambo mengine yatakuwa vizuri. Lakini pia unaweza ukajikuta umeselect layers nyingi ambazo hujazihitaji. Mfano umeselect nimetumia hii kitu nikaselect layers nyingi ambazo sizihitaji. Kwa hiyo cha kufanya kudeselect, unaweza ukaenda moja tu kwa moja ukaclick ile layer unayohitaji, au ukiwa umeselect zote hizo layers unaweza pia ukaja kwenye empty space hii hapa na ukaclick, basi utakuta layers zako zote zimekuwa deselected. Kwa hiyo hiyo ni maelekezo yaliyokuwa yanahusiana na namna ya kuweza kutumia layers. Karibu katika video itakayofuata. Asante.